Kwa haya yanayoendelea katika taifa letu, ifike mahala tuweze kumsaidia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli kuzungumza. Ana mambo mengi ya kufanya, lakini kwa haya yanayoendelea lazima tumsaidie kuzungumza, kwa sababu tunashuhudia yale ambayo amedhamiria kuyafanya kwa taifa lake na tunayaona. Mradi wa Stiegler's Gorge, huu ni mradi mkubwa wa umeme. Tunasema tunataka Tanzania ya viwanda. Tunaposema Tanzania ya viwanda, tunamaanisha pasipokuwa na umeme wa uhakika hatutakuwa na maana ya kusema tunataka Tanzania ya viwanda. Mradi huu umeweza kutoa fursa za ajira kwa wazawa na bado utaendelea kutoa fursa nyingi za ajira kwa Watanzania, na tutakuwa na uhakika wa kwamba umeme utakaokuwa unazalishwa kutoka huko utaweza kuleta manufaa makubwa sana katika maendeleo ya Tanzania. Ndiyo tutakuja kujikuta kwamba utekelezaji wa industrialization policy tunayoitaka sasa inafanikiwa. Mataifa ya wenzetu, tukichukulia Singapore na Malaysia, ni mataifa wakati tunapata uhuru yalikuwa na maendeleo chini hata zaidi yetu, lakini leo hii kwa kutokana na msimamo mzuri wa usimamizi mzuri wa serikali na mali za umma, wamejikuta wao wenyewe wamedhibitiana, wale mchwa waliokuwa wanaibia hujumu taifa wamedhibitiana, na leo hii Singapore, Malaysia ni mataifa ambayo ni mfano wa kuigwa kwa mataifa yote ambayo yalikuwa ni mataifa ya nyuma kimaendeleo. Tuongelee mradi mwingine, reli ya standard gauge. Ndugu zangu, tunapokwenda kuangalia mradi huu wa reli, ni mradi muhimu sana katika sekta ya uchumi. Tukiangalia wenzetu ambao wameweza kufika hatua wanatumia treni za umeme, wana maendeleo makubwa sana katika mataifa yao, na treni zimesaidia sana kurahisisha usafiri. Mfano mzuri tu, niliweza kusafiri kwa kujifunza masuala mbalimbali ya kidiplomasia. Nilikwenda China, nimekwenda kutembelea mji wa Beijing, nimekwenda Shanghai, nimekwenda Guangzhou, nimekwenda jimbo la Hebei ambako anatoka Mheshimiwa Xi Jinping. Ukiangalia mazingira yale, mfumo wa reli za umeme umechangia kiasi kikubwa sana kuleta maendeleo katika taifa la China. Sasa leo hii Mheshimiwa Magufuli anasimamia hili kuhakikisha kwamba na sisi tunakwenda, hata kama tunapiga hatua ndogo ndogo, lakini tuna move kusonga mbele. Kuna watu wanarudi kumuona kwamba hafai, anachokifanya amekosea. Huo ni upotoshaji mkubwa sana katika falsafa ya maendeleo. Tuongelee swala jingine katika usafiri wa anga. Serikali yetu tulikuwa hatuna ndege, shirika la ndege lilikuwa limekufa. Leo hii amefufua. Tunaangalia ndege Air Tanzania zina flight kutoka katika mikoa mbalimbali ya taifa letu ndani ya nchi, lakini leo hii tumezindua safari ya kwenda Mumbai, China. Tumezindua safari ya kwenda South Africa, Johannesburg. Bado tunakwenda nchi za Zambia, hizi nchi za jirani, Burundi. Tayari hii inaonyesha kwamba ni ishara ya maendeleo. Tuangalie mataifa ya wenzetu walioweza kufanikiwa kwa usafiri wa anga. Ethiopia. Ukienda Ethiopia, Ethiopia Airline ndio imetawala. Inaashiria ni namna gani watu wameweza kusimamia mambo na kuhakikisha kwamba mikakati hii inaleta maendeleo kwa wana Ethiopia wenyewe. Na sisi tunakuja Tanzania. Leo hii Air Tanzania inafanya kazi, lazima tusimame nayo pamoja. Hiyo ni miradi ambayo ni mfano tu wa kuiga. Na jana tunaweza tukaangalia reli ambayo ilikuwa imekufa miaka mingi, Moshi. Kulikuwa kuna reli ile ambayo inapeleka, unasaidia usafiri wa treni kwenda kule. Jana imezinduliwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu. Zote hizi ni jitihada za Mheshimiwa Magufuli kuhakikisha kwamba miundombinu inayoleta chachu ya maendeleo lazima iwe imara. Kinagaubaga, na ushahidi namba moja ni huu hapa. Huu waraka uliotolewa na ndugu Kinana na mzee Makamba kwamba hawa walichukulia chama kama ni kichaka cha kujificha kuweza kuhakikisha maslahi yao yanatekelezwa na si maslahi ya taifa. Sasa tawala nyingi zimepita. Tumeona upinzani mkubwa sana kutoka nje ya CCM ndio ulikuwa kuweza kuchambua madhaifu ya serikali na kuweza kuleta upinzani mkubwa. Lakini leo hii tunakuta ni CCM ndani ya CCM, kauli ambayo Mwalimu Nyerere aliwahi kusema kwamba mapinduzi halisi yatakuja kuanzia humu ndani ya Chama cha Mapinduzi. Wapinzani halisi wataanzia ndani ya Chama cha Mapinduzi. Na ukija kuangalia waraka kama huu unatukumbusha miaka ya nyuma kwamba kuna baadhi ya familia zilizokulia ndani ya chama zilijihalalishia kwamba wao ndio wenye hati miliki ya chama, wao ndio wenye hati miliki na serikali, wao ndio wanaweza kaamua ni nani awe rais. Leo hii tunaangalia untouchables wanashughulikiwa. Huyu Mheshimiwa Rais Magufuli ni ishara ya kwamba Katika uongozi lazima kwanza ujue kusimamia falsafa yako mwenyewe kama kiongozi. Kile ulichoahidi kwamba wananchi nakifanya unakifanya, si kwa influence ya maamuzi ya watu wengine kutoka nje, au si kwa kuwa kuna watu walikusimamia kukupa nafasi ndani ya chama. Ndio maana Mheshimiwa Magufuli wakati anaingia kwenye kampeni alisema kwamba sihitaji udhamini kutoka kwa wafanyabiashara, kwa sababu mfumo wa chama chetu zamani, chama kilikuwa na miradi mingi, lakini ndani ya chama tatizo lilikuwa ni moja, kwamba watu walikuwepo madalali wa chama ndani ya chama. Mtu inatokea kwenye swala la kampeni za kitaifa, wanazunguka kwa wafanyabiashara wakubwa wakubwa matajiri, wanaenda kukusanya mihela mingi, wakiamini kwamba tukipita tukishinda tutawapa favor katika serikali, tutawapa favor katika biashara yenu. Ndio pale tulijikuta tuna wimbi kubwa la wakwepa kulipa kodi, tulikuta tuna walanguzi wengi, tulijikuta tuna majangili wengi katika hifadhi zetu za taifa. Ni kwa sababu hao wote ndio walikuwa wanafadhili chama. Lakini Mheshimiwa Magufuli alipoingia madarakani, amesimamia falsafa ya kuamini kwamba ukisimama mwenyewe na kujitegemea mwenyewe kiuchumi, hutoweza kuyumbishwa na mtu. Kakataa misaada isiyokuwa na tija kwa taifa. Kuna baadhi ya misaada inakuja, unaangalia misaada hii ina lengo gani, masharti yake yapoje. Misaada iliyokuwa na masharti magumu yasiyokuwa na tija kwa taifa aliweza kuifyeka. Kitu cha kwanza, ningetumia busara za utu uzima, kwa sababu mimi nguo yangu nilishatumikia, nimemaliza, ningechutama kutulia. Na pia kuna utaratibu ndani ya chama, kuna viongozi wao katika waraka wao huu wanasema kwamba walipata ushauri kutoka kwa wafanyabiashara, kutoka wanasiasa wakongwe na viongozi wakubwa wastaafu. Wameandika humu kwamba walipata ushauri kutoka kwa hao. Lakini unakuja kuangalia, je, viongozi kama walipata ushauri kutoka viongozi hao wakubwa waliostaafu, je, hao viongozi wakubwa wastaafu ina maana wao hawakuliona kwamba ni tatizo wakaamua kumuita kijana wao ambaye ni Mheshimiwa Rais, sababu ndio kalengwa katika huu waraka wao, na kumweleza kijana, bwana, umewakwaza wazee wenzetu huku. Lakini kwa kuwa wao wana ajenda yenye maslahi binafsi, ndio maana wamejikuta kwamba anakwenda. Uje kuangalia hata ile hoja aliyojibu mzee wangu Makamba, nimesikitika sana kujibu kwa kusema kwamba hata kama watake wasitake ujumbe umefika. Sasa ile pale ukirudi tunaangalia ni kama watu fulani hivi wa mipasho, kwamba ni mipasho fulani hivi kwamba ujumbe umefika, kama vile unasikiliza talabu, basi jirani yako hapo kakukwaza, basi unamwekea talabu ili ujumbe umfikie. Sasa kimaadili katika chama yale si maadili hata kidogo, na ni wazee wetu tunasema wazee wamepotoka, wameteleza. Lakini pia jambo hili ni kukuthibitisheni kwamba Rais Magufuli si mtu wa mchezo. Ni kwamba leo hii kuna watu wametenguliwa na leo kaweka wapya. Niwapongeze kwanza walioteuliwa. Nikimpongeza ndugu yangu na kaka yetu kwa kuwa Hussein Bashe ni kijana ambaye ni mwelewa. Kwanza Hussein Bashe ni mwanasiasa aliyekomaa, ni tofauti na Nape. Kwa nini nasema hivyo? Hussein Bashe ni kijana mwanasiasa aliyekomaa kwa maana kwamba anajua kucheza na alama za nyakati. Lakini ndugu zetu wengine ambao walijihakikishia kwamba chama ni mali yao, ndio hao bado ni ving'ang'anizi, hawataki kukubali kwamba hizi nyakati lazima mkubaliane na aliyepo sasa hivi kwamba mwenyekiti anasimamia chama kulinda maslahi ya nchi. Kwa hiyo ndugu zangu wanahabari, mnafanya kazi kubwa sana kutuhabarisha, na msichoke kuishia huu, muangalie na kwenye miradi mikubwa mikubwa hii ya serikali. Nendeni mueleze wananchi, muoneshe wananchi nini kinaendelea, faida yake ni nini. Hii itatusaidia sana kuondoa hili wimbi ambalo lilikuwa ni tunachukulia ni genge la majangili walikuwa wamejificha ndani ya chama kwa ajili ya kulinda maslahi yao binafsi. Naweza kukupa mfano tena, nipongeze kitu kingine, ni upongeze uamuzi wa Mheshimiwa Lowassa wa kipindi kile kuamua kuhama chama. Huu ndio umetuletea Magufuli leo, kwa sababu Mheshimiwa Lowassa asingehama chama, wale majamaa ambao ni majangili ndani ya Chama cha Mapinduzi wangemweka mtu wao kwa gharama yoyote. Lakini leo hii tunamuona Mheshimiwa Magufuli anasimama, ni kwa sababu njia aliyoitumia ni njia ambayo tunasema Mwenyezi Mungu ndo anajua. Nitoe rai kwa vijana wetu wa Tanzania wenzangu, vijana wa Tanzania. Siasa huwa ni njia tu ya kumwezesha mtu kufanya miundombinu yake ya kimafanikio, au ya kibiashara kufanikiwa. Siasa si sehemu ya kupata utajiri. Siasa si sehemu ya kujilimbikizia mali. Hili tunaangalia katika tawala zilizopita hapo nyuma. Vijana wengi waliingia katika influence ya kuwa wanasiasa kutoka waliamini kwa kuwa mwanasiasa umekuwa tajiri, umekuwa bilionea. Ni kwa sababu tu ya mfumo ambao waheshimiwa hawa ambao wameandika waraka huu waliweza kuujenga na kutengeneza, kwamba chama kilikuwa ni cha kurithishana, madaraka ya kurithishana, teuzi zilikuwa za kurithishana na kujuana. Chama kilikuwa kina nyadhifa, ili upate nyadhifa nzuri katika serikali au teuzi, lazima ujipendekeze pendekeze kwa viongozi, si uwezo wala ile capacity, lazima ujipendekeze ndio uweze kupata kupewa nyadhifa. Lakini leo hii tunaangalia pasipo kujipendekeza, uwezo wako, vigezo vyako vinakupa nafasi ya kuweza kulitumikia taifa. Huu mtindo ulioibuka ni mtindo ambao ulijengwa na hawa hawa viongozi wetu wastaafu. Waliweza kutengeneza kusababisha kuibuka makundi kipindi cha nyuma, ambayo hayo makundi yaliweza kuanza kushambuliana kwa sababu waliamini kwamba fulani ataingia pale atalinda maslahi ya kwao. Kukaibuka namna hiyo. Lakini pia tukija katika kutekeleza sera ya uhuru wa kujieleza, tunaona wana haki ya kujieleza, japo msimamo wa chama utarudi kwa msimamo wa chama, kwa sababu chama kinaendeshwa na kanuni, taratibu na mwongozo wake ni katiba kuu ya chama. Kwa hiyo hayo mengine yanaendelea, watarudi ndani ya chama, yataweza kukaa sawa kwa kufuata taratibu. Lakini huku nje lazima tueleze. Haiwezekani watu wanambeza Mheshimiwa Rais tukafumbia macho. Haiwezekani watu wakabeza jitihada zinazofanywa tukafumbia macho, haiwezekani. Na ngoja nikwambie kitu kimoja. Hawa walikuwa wana lengo la kufikisha ujumbe, lakini ni wrong approach. Humu target ilikuwa Musiba, lakini content imekuja kumtarget mkuu wa nchi. Iko hivi. Na kama anasema kama Musiba anayoeleza ni ya uongo, kama Musiba anayoeleza ni ya uongo, basi waweze kuthibitisha. Kwa mfano, nakupa mfano. Wakati Mheshimiwa Camillus Bernard Membe alikuwa ni waziri wa mambo ya nje, Camillus aliweza kuishawishi serikali ikaingia kuchukua mkopo serikali ya Libya zaidi ya bilioni 40 kwa kwenda kujenga kiwanda cha saruji huko kusini. Lakini leo hii hakuna kiwanda cha saruji na hizo bilioni 40 hazijulikani ziko wapi. Serikali ya Libya ilishaiandikia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania barua ya kutaka ya kuanza kudai pesa irudishwe, ile ya mkopo irudishwe kule. Sasa ni nani anayelipa ile pesa? Kodi za Watanzania zirudi kulipa pesa ambazo hazijulikani zimeenda wapi. Na zingekuwa kweli hazijatoka, iweje serikali iandike barua kuja kudai pesa yake? Hao ni mchwa waliokuwa wanatumia kivuli cha kuweza kuitafuna nchi yetu kwa maslahi yao binafsi. Ndugu zangu wa Tanzania wenzangu, vijana, cha kwanza tujitume kufanya kazi. Cha kwanza ni kufanya kazi. Hakuna shortcut katika maisha, ni kufanya kazi, kujituma kweli kweli, tutaweza kufanikiwa. Na jambo jingine, ukiamua katika maisha kuwa mwanasiasa, kuwa mwanasiasa. Ukiamua kufanya kazi, usichanganye na siasa. Fanya kazi ambayo inakuhusu. Na jambo jingine, rai yangu, kuna baadhi ya mambo tusisubiri mpaka labda waandishi wa habari wamtafute fulani aje kuzungumza. Mengine tuyapime kwa vichwa vyetu na akili zetu, kwa kuona kipi kinaendelea na kuyapuuza yale yasiyo kwa msingi. Kwa hiyo rai yangu kwa vijana wa Tanzania na vijana wa mkoa ninakotoka nyumbani Sumbawanga, Rukwa, naomba vijana tujitume kufanya kazi. Tumefika hapa leo hii, tumekuwa watu wa kutumika katika taifa hili kipindi cha nyuma ni kwa sababu moja. Watu ni wavivu wa kufikiri kwamba kwenda kufanya kazi uli ujipatie kipato halali, unaona tu shortcut ukauze maneno ili fulani akuone akupe chochote. Hicho kimetuangamiza sana. Hata maandiko yanasema na asiyefanya kazi na asile. Tujitume kufanya kazi. Ninyi wenyewe waandishi wa habari katika tasnia yenu hii, kuna vitu vingi sana vya kuwafanya mkafikia ndoto zenu za maisha. Jitumeni katika kazi na mtaona matunda yake. Kama Rais Magufuli anachokiamua kukifanya na anakisimamia, ndio leo hii tunaona matunda yake. Tunaona reli inajengwa, mradi wa umeme unakuja, ndege zinaruka. Sio kwamba unasimuliwa kwamba zipo zinaruka na watu tunapanda tunaona. Huduma za kiafya, zahanati, hospitali, shule zinajengwa. Sasa hivi angalia katika jiji la Dodoma, Na majiji mengine hata Dar es Salaam, barabara za ndani zinajengwa kwa viwango vya lami. Tena lami yenyewe inayojengwa ni ya kiwango cha hali ya juu, tofauti na kipindi kile kwamba mtu anajenga barabara kwa kutegemea ile tunasema 10%. Ndio maana kuna barabara fulani Dar es Salaam mfano, kila mwaka barabara inafanywa repairing, kila mwaka barabara inafanywa repairing. Lakini leo hii kaangalie eneo lile la Temeke, eneo la Temeke, kaangalie barabara iliyojengwa kwa safari hii. Ni barabara ambayo ni imara, ni ya kudumu kwa miaka mingi. Kwa hiyo ndugu zangu, lazima tuangalie uhalisia. Serikali hii ni serikali ambayo inajali maslahi ya Watanzania.